Katika juma hili lote nitaongea juu ya kitabu cha Ufunuo, nitaongea juu ya matukio ya siku za mwisho, nitazungumzia sehemu mchana inaitwa Eschatology of Prophecy, na jioni nitazungumzia juu ya the coming events in prophecy, wakati tunapoongea, yaani matukio ya siku za mwisho ambayo yanazungumzia. Msomaji atatusomea ninapozungumza juu ya injili ya milele, injili ya milele. Msomaji utatusomea katika kitabu cha Ufunuo 14 fungu nalo ni la 6 na la 7. Kisha utasoma Ufunuo 1 fungu la 3. Asante. Sasa soma
Asante. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Mstari wa 7, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu
Ufunuo 14 ambayo tumesomewa, mambo ambayo tutaendelea kuyasoma. Neno la Bwana linasema vizuri, ambayo ndio tutakayochunguza na kuangalia. Kuna habari njema ambayo inapendeza, nasema maana mambo ambayo tutakayoangalia katika kitabu cha Ufunuo ni mambo 16. Kwa juma nzima tutasoma 10. Mambo mengine tutayafanya baadaye katika msururu wa matukio ya kitabu cha Ufunuo. Ndiye akasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, ni mwenye injili ya milele, ahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi cha maji.
za
Hapa ningependa kabla sijaeleza hili fungu niwaeleze mwenye kuandika kitabu hiki ama mwenye kuonyeshwa ni Yohana. Yohana alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Yohana alikuwa the youngest apostle ambao Yesu aliwaita wale mitume. Yohana alikuwa na weakness moja, maana ndiye alikuwa the youngest, Petro alikuwa the oldest. Shida zao zote wawili, Petro alikuwa kiberembere sana, anaongea maneno karibu 800 kwa dakika 10, ameongea maneno mengi, nusu yake karibu uongo. Yohana naye alikuwa haongei, alikuwa mtulivu. Kasoro yake alikuwa mtu wa high temper, na alikuwa tu ukiongea tu kidogo amekasirika. Kwa hivyo akiwa katikati ya wanafunzi, Yohana alikuwa taabu kwa kukasirika kasirika. Petro alikuwa taabu kwa pere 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 mingi, forojo tupu. Na akiongea forojo huyu amekasirika, na wanafunzi wangekaa na amani. Dawa yao ilikuwa Yakobo. Yakobo ni ndugu ya Yohana, na ndio unaona Yesu alikaa nao akijua ni wagonjwa. Huyu ni mgonjwa wa para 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 para, huyu naye ni mgonjwa wa kunyamaza kasira. Na ndani ya kanisa tuko na hiyo kina Petro wengi hapa, forojo mingi, maneno mingi, na ukiuliza ameruka, na ukija tena unakuta ameruka, si yeye, ama amesema amemwaga, na anasema anafanya bila kujua. Yesu alijua Petro ni mgonjwa, Yesu akajua Yohana ni mgonjwa, akachukua hawa. Ndio unaona wakienda Gethsemane, wanafunzi wameachwa pale, ameenda na hawa watatu, amewaacha Petro, Yakobo na Yohana, akawaacha njiani hapo mahali waombe. Bora amewaseparate na wengine, na hiyo ndio kazi alikuwa anafanya Yesu kila wakati. Hata alipoenda mlima wa Transfiguration, alienda na Petro na Yakobo na Yohana. Si kwamba walikuwa ni watakatifu zaidi. Yakobo alikuwa dawa ya Petro na Yohana. Na Yohana wameenda wakahubiri na Yesu. Kuhubiri, kuhubiri, akaona watu hawasikizi. Ndio akamwambia Yesu, tuitishe moto kutoka mbinguni, wachomwe wote. Mtu wa hasira. Biblia inasema hasira inakaa kifuani ya mpumbavu.
Sasa niulize, wale tuko hapa, ni nani huwa hakasiriki? Inua mkono. Wale tuko hapa, nani huwa hakasiriki? Wale ambao huwa mnakasirika, inua mkono. Kama unajua huwa unakasirika, inua mkono. Sasa ukitaka kuangalia watu pumbavu, hebu hawaangalie vile wameinua. Maana Biblia inasema hasira inakaa kifuani wa mpumbavu. Mimi sijakuita pumbavu. Biblia inasema hasira inakaa kifuani ya na wapumbavu ndio wameinua mkono kwamba ni wa hasira. Si wewe na si mimi nimekuita, iko kwa Biblia. Huo ni ugonjwa mmoja tunapaswa kuungama na kutubu. Ndio unaona kuna watu huwa hawasalimiani hata kwa kanisa. Katika fungu letu hapa linapozungumza inasema wazi kwamba Yohana alionyeshwa mwaka wa 96 AD. Alikuwa amekaa, Yohana alikuwa katika kisiwa cha Patmos, alikuwa anahubiri kule Turkey. Halafu wakati wa persecution akafukuzwa na wakamtupa Turkey ni nchi ambayo imeshikana na nchi ya Greece, Uturuki. Kule unasoma juu ya makanisa saba. Halafu akatumwa kule Greece. Greece wakasema wamtaki. Namba kubwa walikuwa wameanza kuwa Waislamu, wakachukua wakamtupa baharini. Tena kutupwa kule baharini kwa kisiwa kinaitwa Patmos, kiko maili 40 kutoka Greece. Akatumwa huko, akatupwa huko. Yeye aliandika kitabu cha Ufunuo, alionyeshwa. Ndivyo anasema, kisha nikaona malaika mwingine akiwa na injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, kwa kila taifa, tena kabila na lugha na jamaa. Na ndivyo alipoona ujumbe wenyewe ni kwa kila taifa, mataifa yote 50 ya Afrika, mataifa 52 sasa, na mataifa yote ya Marekani, mataifa yote ya Middle East, mataifa yote ya Asia, kila mahali. Halafu ndani ya taifa kama taifa la Kenya, akasema kila kabila wanahubiriwa injili ya milele. Niwaulize, Kenya tuko na makabila mangapi? Ukiendelea kufikiria, maana ukiuliza swali uone mtu angali amefunga mdomo anakuangalia, usisukume yeye tena, maana hakuna kitu iko ndani ya kichwa. Mambo ni mawili, iwe hasikizi ama haelewi. Wapendwa, haleluya. Alafu mnacheka kana kwamba tu mumefaulu. Kenya peke yake hamjui. Tanzania kuna makabila 128. Hapa juu Ethiopia 186. Kenya makabila 43. Unakaa Kenya na mnakaa na makabila ambao hamjuani. Habari njema, neno linasema habari njema itahubiriwa kwa kila taifa, kwa kila kabila na lugha na jamaa. Halafu tumeandika hapa I'll go. Wapi? Nani alikutuma na unaenda wapi kufanya nini? Makabila ni 43 katika nchi yetu ya Kenya. Na niseme dunia nzima tuko na makabila 16,000, makabila 16,800, 16,000 tribes and 800. Miaka mitatu nyuma, research iliyofanywa, makabila 14,400 wamefikishiwa habari njema na wamemjua Yesu kama mkombozi, na habari njema imefika kwao. Miaka mitatu iliyopita, kuna watu hawalali, wameuza mashamba, wanauza magari, wanauza nyumba zao, wanatoa pesa zao, zinaenda kuprinti vitabu, zina printi Biblia kwa lugha, na ndio watu wafikishiwe na ujumbe. Sisi ni kuandika I'll go, hujatoka Bungoma na huna dalili na hutaenda mahali. Kama kuna watu waongo ni sisi. Muangalie aliye karibu nawe. Nakwambia usiniangalie, nimekuambia muangalie aliye karibu nawe, muangalie, usiniangalie. Muulize tangu uliposema I'll go umeenda wapi? Na ukishamuuliza mwambie muongo wewe. Maana huwezi kutisha watu wa I'll go na uende mahali na tunatisha. Na kuna watu wanahubiri.
Kusema amina ndio tabu kubwa. Ingia kwa kanisa la Wasabato, isai kusema na nguvu. Wasabato hukaa kwa matanga, wamekaa kwa makambi kama hii wanakaa. Useme tunaenda mbinguni, wanakuangalia. Useme kuna watu watachomwa, wanaangalia. Usemi amina, usemi haleluya, haulii, haucheki, unakaa tu. Hata mbingu inauliza, hii mtu ni sambuli gani? Hata wewe ukienda nyumbani jiulize, enda kwa kioo ujiulize, kweli mbele za Bwana mimi ni sambuli gani ya Mkristo? Wakati wa Kristo wanasema haleluya, nilipokuwa kwa Full Gospel ungesema Bwana asifiwe, unasikia haleluya na wanapiga wote buru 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 buru. Wasabato haleluya, hata hafungui mdomo. Swali la kwanza, ulikuja kufanya nini hapa? Kwa kweli ulikuja kufanya nini? Swali la pili, una mpango gani? Vile umekaa umenuna, si wewe nauliza Wasabato, vile unakaa unanuna, una mpango gani? Unataka kununa mpaka lini? Wapendwa, haleluya. Neno la Bwana linasema wazi, maana ujumbe huu unapelekewa makabila yote na lugha na jamaa. Halafu akasema kwa sauti kuu, mcheni, mcheni, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa yake ya hukumu imefika. Nataka niwapatie mfano. Kuna vijana wako hapo nyuma, ile kiti cha nyuma, vijana waamuke, lete, tuma we mama huko hapo, tuma hao vijana waje hapa mbele wawili. Nataka niwapatie mfano. Vijana nyi mko hapo nyuma, amkeni haraka haraka, muje vijana wawili hapa mbele. Nataka niwapatie mfano tena kwa haraka haraka vijana. Na hapa ninapowapatia mfano, nataka niwaeleze kwamba injili ya milele. Soma sasa, msomaji, soma katika Biblia Mathayo 24 fungu naro ni la 14. 24 Mathayo fungu la 14. Nataka niwapatie mfano na hawa vijana wawili. Halafu ninapoendelea kuwapatia mfano, ninaomba sasa watu wazima, wanaume wanne waje wasimame hapa, wanaume wanne, wakati ninapowapatia mfano na hao watoto. Kama kuna wanaume waje, lakini kama hawako kina mama waje.
Mathayo 24 mstari wa 14. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Simama, simama. Neno la Bwana linasema habari njema itahubiriwa. Ninasoma tu ifungu la Ufunuo 14 ndio tutakalosoma na lingine moja, na ndio nataka niwapatie mfano hapa. Neno la Bwana linasema inaitwa habari njema la ufalme, na ndio hapa nataka ninaposimamisha hao wanaume, nataka niwaonyeshe matukio manne ambayo yako matatu ndani ya kanisa la Mungu sasa, kanisa la Seventh Day Adventist. Halafu songa matukio manne ambayo neno la Bwana linasema habari njema itahubiriwa duniani kote. Hii inaitwa the everlasting gospel, itahubiriwa duniani kote. Na ndio hiyo Yohana aliona malaika, aliona malaika akiwa na injili ya milele, ahubiri kila taifa, kabila na lugha na jamaa na jamii zote. Na hii ndiyo inaitwa the good news. Hii ndiyo inaitwa the glad tidings. Jioni ukienda nyumbani utaona news kwa runinga yako, kwa TV yako. News ambayo utaona haitwi good news, maana neno news, N ni north, E ni east, W ni west, S ni south. Kwa hivyo wewe unataka kusikia habari kutoka north, east, west and south. Hiyo inaitwa news. Unasikiza news kutoka north, kutoka east, kutoka west, kutoka south. Hiyo ni news. Hii ya Mungu inaitwa glad tidings, good news. Inatoka mbinguni, inaenda north, inaenda east, inaenda west, inaenda south. Tofauti ya news ya mbinguni na ya duniani. Hata kama hujui saa ile unapaswa kusema amina, hiyo inaitwa glad tidings, good news. Hata kama haukumbuki ulipaswa kusema amina, ndio inaitwa habari njema.
Kwa hivyo unaposema nitaenda, mpaka kwanza upokee hiyo habari ndio uende. Lakini kuandika I'll go, I'll go, na wewe ni shahidi huna habari. Swali la kwanza, unaenda wapi? Swali la pili, nani alikutuma? Swali la tatu, unaenda kufanya nini? Kama huna jibu ya hayo yote, elewa. So Yohana aliona malaika akiwa na injili ya milele. Paulo akasema, maana sionei haya injili, maana ni uwezo wa Mungu letao wokovu kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Na tena katika injili hakuna mtu mume au mtu mke. Hakuna mtu mume au mtu mke. Hakuna mtu mume au mtu mke. Mwambie aliye karibu nawe hakuna mtu mume au mtu mke. Angalia sura yake, ana dalili ya kuelewa kitu ama unaendelea kupigia yeye kelele? Wapendwa, haleluya. Injili ya milele tangu 31 AD ingali inahubiriwa. Na wacha nikuambie, si saa hii usukume useme kama iko ndani yako huendi mahali. Na nataka nitakuelezea. Duniani tuko na 7.8 billion people. 7.8 billion people. Watu hao wanaitwa watu wa Mungu, wako duniani. 7.8 billion people. Wakipokea injili ya milele, habari njema hii inaletwa, na hii ndio ilimfanya Yesu aweze kuja aje duniani ili atuokoe. Na alipokuja duniani akazaliwa na mwanamke. Mathayo 1 fungu la 23 hatusomi, inasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, na utamuita jina lake maana yake ni Mungu pamoja. Yesu alipokuja duniani akakuwa mwanadamu. Ndio naona nimeita hawa rafiki zangu, hawa wazee wawili wako hapa. Akachukua mwanadamu, na alipochukua mwanadamu akamweka ndani yake, akamweka ndani yake, akamweka ndani yake mwanadamu. Yeye alipoonekana akaitwa mwana wa Adamu. Ni wewe pamoja na Yesu. Swali la kwanza, kwa nini alituweka ndani yake? Sasa soma Zaburi ya 51 fungu la 5 kwa haraka msomaji, ili wazee wasichoke kusimama. Soma Zaburi ya 51 fungu la 5. Ni kwa nini Yesu alikuja duniani kutuokoa?
51:5 Zaburi inasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Ndio. Tazama, mimi niliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Sasa ukiangalia watoto vile unaona na ni wazuri, sura nzuri ya kupendeza, tayari hao wamezaliwa dhambini. Mtoto wa nyoka ni nyoka, mtoto wa chui ni chui. Kwa sababu ya dhambi sisi tumezaliwa dhambini. Na Warumi 6:23 inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni, kwa maana mshahara wa dhambi ni.
Mauti, mauti.
Soma Isaia 1 fungu la 4 na la 5 ili tuweze kusikia nasemaje. Maana mshahara wa dhambi ni mauti, na umezaliwa dhambini. Wewe mwenyewe uko na dhambi, na ndani yako kwa sababu ya dhambi umewekewa mauti.
Isaya
Nikiwapa mfano hapa, kwanza tusikie Isaia anasemaje. La 4 na 5, soma.
4 nasema, ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao watenda mabaya,
Taifa wazao wa matendo mabaya, ndio endelea.
watoto wanaoharibu wamemwacha Bwana, wamedharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma.
Ndio. Enda haraka rafiki. Ndio.
Mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kiasi kuasi?
Ndio. Kichwa.
Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia.
Ndio. Endelea tangu.
Mstari wa 6, tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha.
Fika hapo. Wapendwa, tusikizane. Mtu mgonjwa kichwa, mtu mgonjwa kichwa, wapendwa, tusikizane. Mtu mgonjwa kichwa, si kwamba anaumwa na kichwa, mgonjwa kichwa huwa tunamuhitaji.
Mwenda wazimu.
Sema kwa kweli, usiseme waje waseme. Mtu mgonjwa kichwa tunamuhitaje?
Biblia inasema tulipoanguka dhambini tukawa wagonjwa, na tukazaliwa na dhambi ndani yetu tukawa wagonjwa. Ndio unaona mtu, Mungu hakuumba mtu wa high temper. Yaani ukiona wewe una hasira, elewa sasa, guza rafiki yako, jirani yako, mwambie jirani. Guza yeye, usimwambie kwa kumwogopa. Guza yeye, mwambie jirani, wewe ni mgonjwa. Ugonjwa wa hasira, wewe ni mgonjwa. Na Mungu hakuumba mtu sambuli yako. Wapendwa, haleluya. Kwa sababu ya dhambi tumezaliwa dhambini, na mshahara wetu ni mauti. Kwa sababu umezaliwa na dhambi, kichwa chote ni kigonjwa, tangu wayo wa mguu mpaka kichwani. Na wacha nikuambie, kila mtu ako na high temper. Maana yake kila mtu ako na percentages ya madness ndani yake. Kila mtu ni mwenda wazimu kiasi fulani. Hata ukiona tumetulia hapa, ni wazimu imetulizwa na Yesu pole pole. Hawa ni wenda wazimu wamelemewa. Na ndio ukitoka hapa kwa gate kuendelea, usicheze. Maana utaona mtu amekuangalia macho kubwa nyekundu, na ukiendelea kumwangalia unasikia uoga tayari, na hajaongea na wewe. Na kuna mwingine ukicheza atakutusi na hujaongea. Kila mtu ni mgonjwa, na ugonjwa ni wa wazimu. Ndio sababu unaona wiki hii mlikosana kwa nyumba, wewe na mzee wako. Maana wenda wazimu wawili, moja ako na nguvu, mwingine hana nguvu. Na tumwenda wazimu tuingine tudogo hapa, hutu tunalimwa kofi kulingana na percentages ya madness vile imeamuka. Katoto kanaumwa kofi ambayo kweli haikulingana na kosa yake. Nyinyi mlisoma kwa gazeti, mama ambaye alichoma mtoto wake na kisu, akamchoma na kisu kwa sababu ametumia shilingi 50 ilikuwa juu ya meza, mandasi ilipokuwa inauzwa, akatumia shilingi 50 kwa kununua hiyo mandasi, kalichomwa visu tatu na kalipigwa picha akiwa hospitali. Unauliza 50 mandasi na ni mtoto wako, hata akila yote mandasi ni mtoto wako. Visu tatu, alikuwa nomo. Na wewe mama unaanza kusema mimi natoroka, mzee wangu alinichapa kofi. Wewe hujui ni wazimu iliamuka. Na wewe ukijitahidi kutoroka ni kadiri ya wazimu wako, toroka. Wazimu ikipoa utarudi. Ni mara ngapi utatoroka kabla hujakufa? Ni mara ngapi utatoroka? Umezaliwa dhambini, nimezaliwa dhambini. Vichwa vyetu ni vigonjwa, wapendwa. Hata ukiona limutu limenyamaza hivi, limenyamaza, limetulia, unafikiri limeokoka. Na ndio unaona tunafanya drama kwa Pasaka. Unaletewa kamkate, unachukua, unakafunika, unaomba. Unatishia kamkate, hakana dhambi, wewe ndio una kasoro. Halafu unaletewa kakombe ya Pasaka, unakafunika, unakaombea. Halafu tunaambiwa kama kila mtu amepata twaweza kula wote, kamkate na divai yote unakuraneli hapo. Halafu hiyo maneno imeisha na umesahau. Mdomo huo ndio unaenda kusengenya mzee wa kanisa na pasta, na ni mdomo. Mbingu haikuulizi, inajua ni mgonjwa, ni wazimu inazidi. Ndio Yesu akachukua wenda wazimu hawa akawaweka ndani yake. Hata saa hii wananisumbua tu hapa, tulia hapo nyuma. Alafu Yesu akatembea nao hapa duniani, akatembea na sisi tukiwa ndani yake mpaka alipofika Calvary. Yesu akafa kifo cha msalaba. Swali, mwanadamu alikuwa wapi? Mujibu kama muko kanisani. Kama ni wa Full Gospel wangejibu mara 10. Nauliza, mwanadamu alikuwa wapi? Alikuwa ndani ya nani? Yesu alituweka ndani yake kwa nini? Aliamua afanye joint account, maana ndani ya mwanadamu kuna dhambi, na kwa sababu ya dhambi kuna mauti. Kwa hivyo ndani ya mwanadamu kuna mambo mawili, Kuna dhambi, na kwa sababu ya dhambi kuna mauti. Mambo mawili kwa mwanadamu, mambo mawili kwa Yesu. Ndani yake kuna damu, kuna damu, na ndani yake kuna uzima wa milele. Yesu akatufanya na akaja tukafungua joint account. Hata kama hapo ndio ungesema na nguvu amina, lakini naelewa taabu ni mingi, hujaelewa ni wapi utasema. Akatufanya tuwe na joint account. Akatufanya tuwe na joint account. Mwanadamu akalete deposit ngapi? Akalete deposit ngapi? Moja ni dhambi na ingine ni Yesu. Akalete deposit ngapi? Moja ni na ingine ni uzima wa milele. Na wakati alipokufa msalabani, damu ikatoka ndani ya Yesu ikaosha dhambi ziko ndani ya mwanadamu, ikaosha dhambi ndani ya mwanadamu, ikaosha dhambi ndani ya mwanadamu, ikaosha dhambi ndani ya mwanadamu. Pale msalabani akaunti ya Yesu ya damu ikatumika na ikaosha dhambi ndani ya mwanadamu. Haleluya! Yashinda ulimwengu
Yesu,
na kutufikisha juu.
hiyo damu yake Yesu, hakuna kabisa dawa ya
Hakuna, hakuna bisa dawa makosa takasa
hiyo damu yake Yesu.
yake ye. Mwanadamu akaoshwa dhambi zikaondoka. Mwanadamu akaoshwa dhambi zikaondoka. Yesu damu yake ikatumika. Halafu hapo msalabani ni 19:30 ya Yohana akasema kwa sauti kuu, imekwisha. Akasema deni yako imelipwa. Mpendwa, deni yako imelipwa. Mpendwa, umelipiwa kwenda mbinguni. Hata kama ni kafupi utaenda mbinguni. Hata kama wewe ni mrefu utaenda mbinguni. Sasa bila kuogopa, shika jirani yako kesho na wewe, shika yeye, tingiza, umwambie wewe ni mmoja wa kwenda mbinguni. Tena muangalie kwa uso, mwambie wewe ni mmoja wa kwenda mbinguni, maana deni yako imelipwa. Kupotea kwako ni vigumu. Wapendwa, haleluya. Sasa nataka niwaambie hiyo habari njema ilitendeka msalabani that 1 AD. Sisi hatukujua. Na ndiyo sasa tunaletewa hiyo habari njema, injili ya milele ndiyo sasa inahubiriwa kwa ulimwengu. Yohana aliona malaika na injili ya milele, na ikija kwa ulimwengu, wewe ukiletewa hiyo habari, unapoisikia ni nzuri, ukiisikia ndio unasema nipe habari za Yesu, kwangu ni tamu sana,
Sana
kisa chake cha thamani.
unipendezwa sana.
Wapendwa, haleluya. Hii habari ikifika kwako, mambo ni mawili. Nasema habari njema ni Mathayo 24:14 mahali tumesoma. Habari njema itahubiriwa duniani kote iweze kuwa ushuhuda. Kuna wale watapokea waokolewe, kuna wale watasikia hawataamini. Sasa hapa wale watakaoamini, fungu letu la mwisho ni Injili ya Yohana 1 fungu la 12. Injili ya Yohana 1 fungu la 12, msomaji nasema namna gani?
Biblia inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Ndio waliozaliwa.
Waliozaliwa, mstari wa 13, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Wapendwa, ningependa hapa niweze kuwatangazia habari njema imeletwa kwetu.
Amen.
Na habari njema inaletwa kwetu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. There is power in the gospel. There is power in the blood of Jesus. There is power in the gospel. There is power in the blood of Jesus. Na wote ambao wanalipokea hilo neno, nataka nikuhakikishie, wanabadilishwa. Kunakuwa na transformation, unabadilishwa kuwa mtoto wa Mungu. Na wote ambao wamelikataa neno la Mungu wako among the 7.8 billion people. Hao wanabaki wakiwa watu wa Mungu, hawana nguvu inaobadilisha. Kabla sijamaliza, watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, inueni mikono. Watu wa Mungu, haleluya. Watoto wa Mungu, haleluya. Hapa ndani tuko na watu wa Mungu wengi na kuna watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu wamezaliwa, aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Lakini watu wa Mungu ni wazuri, ndio wengi kanisani. Watu wa Mungu hawana nguvu ya kuwabadilisha, hawajazaliwa kuwa watoto wa Mungu. Watu wa Mungu hurararara ovyo ovyo kanisani. Hiyo ndio jambo la kwanza. Watu wa Mungu ni wezi wa zaka na sadaka, hawana maneno. Watu wa Mungu hata igoli ya makambi hawatatoa, watatoa sabato, tena watatoa kidogo kama dawa, maana Ibilisi aliwakanya. Watu wa Mungu, watoto wa Mungu wana mzigo wa neno la Bwana inasema aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. There is power that changes. Utasikia the heavenly atmosphere. Wakiwa hapa kwa makambi, watoto wa Mungu utaona na kitabu anaandika, utaona mtu amenyamaza anaomba, utasikia peke yake akishauti amina, utasikia akisema haleluya. Watu wa Mungu huangalia mpaka wanara hawana connection na mambo ya mbinguni. Watu wa Mungu watalala, na ukicheza ataamuka ende huko, na ukicheza utaona anaandika vitu vingine, anasoma Biblia, anaangalia simu. Watu wa Mungu na wamekaa hapa hawana shughuli. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Watoto wa Mungu, haleluya. Makundi yote mawili iko hapa, wataendelea, tunaendelea hivi. Mbali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Yohana akasema kwa sauti kuu, fungu la 7, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa yake hukumu ime. Hiyo tutasoma kesho, kwamba saa ya hukumu imefika. Ni Petro wa kwanza 4 fungu la 17 inasema, kwa maana saa ya hukumu imefika kuanza katika nyumba ya Baba. Ikianza kwetu sisi, hukumu imeanza katika nyumba ya Baba kwa sababu ya watu wa Mungu wako kanisani. Niwaulize, watu wa Mungu kanisani husengenyana? Kanisa linasengenyana hapa? Kama huko kwetu Nairobi kuna watu wanasengenyana hapa, kuna watu wananunua na Sabato, kuna watu wanasafiri na Sabato, kuna watu wanaweza kunywa chochote. Anaweza kuanzia majani chai ateremka kwa kahawa ateremke, na ukicheza atakunywa hata pombe. Na wanaweza kwenda hata kwa irisi. Katoto katafungwa irisi akaelewi, kwa sababu hiyo ni kazi ya watu wa Mungu. Na watoto wa Mungu ni wachache. Tutasoma kesho ili tuweze kuona msururu huu kwamba baada ya kuzaliwa kuwa mtoto wa mbinguni kuna hukumu inakuja na mlango wa rehema utafungwa. Ketini chini. Nataka niwaulize watu wa Mungu siku ya leo, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, haleluya. Watoto wa Mungu, Bwana asifiwe. Najua tumeanza leo mpaka Ijumaa utawakuta watu wa Mungu wangali, maana ni wengi na ni majority, na hawa ndio wenye fujo kanisani, na hawa ndio upanga njama kabla uchaguzi, nominating committee, na wanapangana nani atakuwa mzee, nani atakuwa karani. Hii ni taabu ya watu wa Mungu, karaba tupu, na ndio wezi wa zaka na sadaka, ndio usengenya wachungaji, ndio usengenya wazee wa kanisa. Watu wa Mungu, they know it all.
Wanajua kila kitu. Na uzuri hawahuwa hawasikizi mahubiri hata wakiwa hapa, maana haingii. Kadiri inavyohubiriwa ndivyo inawalemea, maana ni ya mbinguni inahubiriwa na yeye ako na ya duniani. Hiyo ina repel each other. Ya mbinguni na ya duniani haiingiani. Ndio unaona mtu anakaa ni kana kwamba ni mgonjwa, anakuangalia amefunga macho kidogo, hata rara anasikiza lakini hana. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Mungu awabariki nyinyi watu wa Mungu, watoto wa Mungu, haleluya. Siku ya leo naomba Mungu wa mbinguni awaandae kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, na kila mmoja atutayarishe kwa ajili ya kurudi kwake. Jioni tutakuwa na maombi ya pekee, na jioni tutaangalia kitu tofauti na hicho. Sasa tukiwa vile tulivyo, tusimame ili tuombe. Tunaimba tu fungu moja tu. Msalabani pa Mwokozi,
Hapo niliomba upozi,
moyo wangu ulitakaswa, asifiwe, na asifiwe.
na asifiwe, na asifiwe.
Alinikomboa kwa damu.
Na asifiwe.
Baba, katika jina lako Yesu, nena na kila mmoja wetu. Usitupatie amani hata kidogo mpaka utakapoingia katika moyo wa kila mmoja wetu. Bariki kambi hili kwa njia ya pekee, nena nasi, takaza ground hii izingirwe na damu yako. Tubariki zote, tuandae kwa ajili ya kurudi kwako Baba. Bariki kila mmoja wetu aliyeko hapa, bariki na nyumba zao, bariki kazi zao, bariki na familia zao, wasukume waweze kuleta marafiki wao hata na majirani, kila mmoja na washiriki wengine. Tuandae jumba hili, unene na kila mmoja wetu. Bariki uongozi wa kambi hili kuanzia mchungaji na wazee wake. Naomba yote katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen.